Hassan amesema kuwa serikali haitarudi nyuma kamwe katika mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi nchini mpaka hapo vitendo hivyo vitakapokoma. Tupate taarifa zaidi.
Makamu wa Rais ametoa kauli hiyo wakati anafungua mkutano wa kimataifa wa ngazi ya juu wenye lengo la kubadilishana uzoefu katika mapambano dhidi ya rushwa katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, ambapo amesema vita ya vitendo vya rushwa na ufisadi ni kipaumbele cha kwanza katika serikali ya awamu ya tano, na wale wote wanaowezesha kunufaika na kuhusika na vitendo hivyo wataendelea kuchukuliwa hatua kali za kisheria ili kukomesha vitendo hivyo nchini.
Corruption is a long-rooted evil that has continued to affect all aspects of human development. It is a multifaceted phenomenon conducted in secrecy, thus complicate its eradication. The devastation of corruption for economic, political, and social development tear down our nation states. Corruption undermines the rule of law, thus erodes public trust to the government.
Aidha, Mama Samia amesema serikali ya tano chini ya uongozi shupavu wa Rais Dr. John Pombe Magufuli inaendelea kukaza kamba katika mapambano dhidi ya rushwa ambayo kwa muda mrefu sasa imechangia kurudisha nyuma juhudi za serikali za kuwaletea wananchi maendeleo endelevu. Kwa upande wake, waziri wa nchi ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma na utawala bora, Angellah Kairuki amemhakikishia makamu wa rais kuwa wizara yake itaendelea kupambana na vitendo vya rushwa, ikiwa ni pamoja na kuwachukulia hatua kali kwa watumishi wa umma watakaobainika kujihusisha na vitendo hivyo. Naye mkurugenzi mkazi wa Benki ya Dunia Bi Bella Bird amepongeza jitihada kubwa zinazofanywa na serikali za kupambana na vitendo vya rushwa na kusisitiza kuwa benki hiyo itaendelea kutoa mchango wake wa hali na mali kuisaidia Tanzania katika uimarishaji wa mapambano hayo. Mkutano huo wa kimataifa wa ngazi ya juu wenye lengo la kubadilishana uzoefu katika mapambano dhidi ya rushwa unafanyika nchini na unahudhuriwa na viongozi mashuhuri kutoka ndani na nje ya nchi wenye uelewa na uzoefu katika mapambano dhidi ya rushwa. Rajab Chwaya, Channel 10.